Tunaishi hapa Isiolo na Waislamu, kweli si kweli?
Kweli.
Waislamu watu wabaya wazuri?
Waislamu ni watu mzuri.
Unaona sasa, na huyu si ni Muislamu, si umsalimie. Msalimie, na huyu ni mtu mzuri huyo.
Nisalimie.
Msalimie, nani mtu mzuri? Dakika moja nikupe zawadi. Kaa chini dakika moja nikupe zawadi ndio uende. Don B. Anaitwa Don B. Aha. Don B. Hebu mpe Don B mkipaza sauti. Don B.
Sasa.
Ujambo lakini.
Jambo sana Muislamu.
Mimi naitwa Abubakar.
Na mimi naitwa Zakaria Ntaribi.
Sasa Don B Zakaria, nilikuwa nikifundisha somo na somo lenyewe ni ndefu. Nilikuwa nikifundisha mafundisho katika Biblia na Qur'ani kuhusu mitume wawili. Mitume wangapi?
Wawili.
Mmoja anaitwa Isa, yaani Waswahili wanamuita Yesu. Wagiriki ama Wayahudi wanamuita wazungu wanamuita Jesus. Wagiriki wanamuita Jezi. Unaona? Wafaransa wanamuita Pepeto. Unaona? Na wengine wanamuita Modhamaki. Huko sehemu za kina Saidi wanamuita Modhamaki. Si ndio?
Kweli.
Alafu kuna nabii anaitwa Muhammad ama Ahmad, yote ni majina yake. Nikatoa maelekezo ya kwamba hawa manabii wawili, mmoja alitumwa kwa watu wote na mmoja akatumwa kwa nyumba ya Israeli, nyumba ya Israeli. Sijui ulinisikia hapo?
Hapo. Uko na kitu nasikia. Ile kitu nasikia hapo. Tunasikia wewe unasema Yesu alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
ndio Ndio.
Na mtume wa Mwenyezi Mungu anasema mimi nitapanda na niende.
Utapanda niende.
Lakini nitamletea mtu anaitwa Mtume Muhammad.
Unasikia? Wacha nikuongezee Qur'ani 61 aya 6. Rudia mwalimu hapo. Kumbe kweli huyu bwana anaelewa, ametega masikio somo langu, amefuatilia tangu mwanzo. Teremka.
Qur'ani 61. 6 inasema hivi.
Alafu mware usiende leo, mware usifunge kazi mapema, usiende. Kwa maana leo jana tulikosa nafasi ya kutosha. Yuko karibu eh? Yuko karibu eh? Awacha akuje. Teremka mwanangu.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Ndio.
Kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
ndio, Mpe. Na wakumbusha aliposema Nabii Isa, yani Yesu, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kumbe huyo Yesu anasema yeye ni mtume kwa watu gani?
Kwa watu wenu.
Kwa Waisraeli. Hebu sikia tena hapo. Sikia hapo tena kidogo.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam, kuambia wa Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi.
ndio, ndio, Mpe. Anasema yeye ni mtume wa Waisraeli. Yeye ni mtume kwa watu gani?
Kwa Israeli.
Very good. Na hapa tuko Israeli ama Kenya?
Tuko Kenya.
Asante. Kumbe Yesu hakutumwa wapi?
Alitumwa kwa wanawake.
Kwa wana wa Israeli.
Kwa watoto wake.
Wa Israeli.
Wa Israeli.
Very good. Ubarikiwe. Patie malize, teremka.
Inazidi kusema.
Yasemaje mwalimu?
Nisadikishie yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati. Na kutoa habari njema.
Ndio.
Ya mtume atakayejia nyuma yangu. Ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
ama Mpe. Na Yesu amekuja kutoa habari njema kwa wanadamu, habari ya kuwa kuna mtume ambaye kwamba anakuja baada yake au nyuma yake. Huyo mtume anaitwa nani?
Anaitwa Muhammad.
Aha. Kumbe Muhammad ametabiriwa na Yesu ya kwamba yeye anakuja nyuma ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Hebu sikia Muhammad anasemaje? Qur'ani 7:158.
Qur'ani 7 158.
158. Nakufahamu.
758.
Sura Al-Araf.
Ishafika mwalimu.
Nakufahamu.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Sema ewe Nabii Muhammad.
Sema ewe Nabii Muhammad.
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hakika Ndio.
Kwenu nyinyi nyote.
Mpatie ndugu yangu, jina nimesahau kidogo. Muhammad anasema enyi watu, hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu Asante.
wote.
Wewe ni mtu si mtu?
Mimi ni mtu.
Na Muhammad anasema kwa watu Mimi na nani?
wote. Sisi sote.
Ala, kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa watu Kumbe pia wewe ni mfuasi wa nani?
Watu wote. Wa mwenye Muhammad.
Kumbe wewe ukiwa mfuasi wa Muhammad unafaa uwe dini gani? Mfuasi wa Muhammad ni dini gani?
Nilikuwa mfuasi wa Muhammad. Naweza kuwa kwa dini ya Kiislamu.
Aha, kumbe Muhammad ni anataka awe kwa watu wote, si ni kweli? Hebu sikia anasemaje huyo Muhammad baba.
Mwalimu.
Yaani Saidi, mambo mazuri kabisa yani. Muhammad ni mtume kwa watu wote. Sasa Muhammad anasemaje? Au Mungu anasemaje kuhusu habari za Nabii Muhammad? Qur'ani sura 21 aya 107.
21 107.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Na kupata vyema mwanangu.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Ndiyo. Muhammad, Mpe. Muhammad ametumwa ili awe rehema kwa walimwengu
wote.
Wewe uko katika ulimwengu ama hauko?
Niko.
Kama wewe uko katika ulimwengu, Muhammad ni rehema kwako ama si rehema?
Ni rehema kwangu.
Kama Muhammad ni rehema kwako, na wewe unafaa umfuate nani?
Muhammad.
Ukimfuata Muhammad, watu watasema wewe ni mtu wa dini gani?
Wa Kiislamu.
Kumbe Muhammad anataka wewe uwe nani? Kumbe Qur'ani inataka wewe umfuate Muhammad uwe dini gani?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Ukiwa Muislamu utaenda wapi? Mpe huyo. Mwenyezi Mungu anasemaje? 40 40 Qur'ani.
40 40 Qur'ani.
Ndiyo.
Inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim.
Nakufahamu.
Afanyaye ubaya atalipa ile sawa na huo uovu wake.
Ndiyo. Kwanza katika Uislamu ubembelezi. Atakayefanya matendo mabaya Mungu atamlipa sawa na huo ubaya wake. Endelea.
Na afanyaye wema,
na anayefanya matendo mema, matendo mazuri yani, naye Ndiyo.
akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, Waruzukiwa humo bila hisabu.
wafanya nini? Mpe. Ukisikia peponi ni paradise katika lugha ya Kiarabu, ama yani katika lugha ya Kiarabu ni janna au peponi au paradise au katika uzima wa milele. Kwa hivyo Muislamu atakayetenda matendo mazuri ataenda wapi?
Motoni.
Peponi.
Peponi.
Yani paradise.
Kweli.
Katika uzima wa milele. Sasa hapo katika uzima wa milele Waislamu watakuwa na kina nani pale? Nisomee katika 23:43 Mathayo kama sijakosea, nadhani Abdulkadir yuko hapo atanirekebisha. Yesu anasema hivi, leo nitakuwa nawe peponi.
23:41.
43 soma.
43. Bado.
Mathayo
Ngapi?
23:43 Mathayo. Umesoma kitabu gani mwalimu?
Nimesoma Mathayo.
Luka. Angalia Luka. Ukikosa aya hiyo itakuja tu kwenye akili sasa hivi.
23.
43.
43. Inasema 40.
Ndio.
Yesu akamwambia.
Ndio, anza hapo juu.
Kisha akasema, "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako."
Ndio. Mpe. Anasema nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako, sio eh? Mpatie malizi sasa.
Akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ndio. Mpe. Ni ngapi zaidi hiyo?
23:43.
Oh, Luka eh? Haya. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba hivi leo yule mtu atakuwa naye wapi?
Juu mbinguni, peponi.
Peponi. Na Waislamu wanakwenda wapi?
Mbinguni.
Panaitwaje huko?
Peponi.
Kumbe Yesu pamoja na Waislamu wapi?
Peponi.
Uko wewe utakataa kwenda peponi?
Hapana.
Kwa hivyo utaenda wapi pamoja na Yesu na Waislamu?
Peponi.
Ukitaka kwenda peponi itabidi uwe dini gani?
Muislamu.
Uwe Muislamu kuanzia lini?
Saa hii.
Uko tayari?
Kabisa.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Alafu leo mware fanya mambo yako tu mapema, alafu tunakaribisha kwa roho safi. Leo nina kitu hapa muhimu, jana ulinifundisha. Oh, leo uko willing. Sasa ndugu yangu, wewe tayari wewe, yani wewe mambo yako umeyasikia ni mambo mazuri. Hebu kwanza Waislamu mkono juu. Waislamu, barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Hebu Wakristo wa kweli. Asante mzee wangu, habari ya kushinda. Ubarikiwe mzee, Mungu aongeze umri wako upate kuona vitukuu wako. Naomba kusalimia kidogo.
Nisalimie mzee. Sisi ndugu moja tu. Mzee habari. Waitwa nani? Patrick. Mzee Patrick, wewe ni fundi wa mbao.
Piga ambapo piga msumeno kila kitu.
Sasa unaona Waislamu lazima niwaambie kuna fundi hapa mzuri. Na Waislamu makazi wanazo hizi. Si ni kweli?
Ni kweli.
Bwana Patrick, kuna watoto nyumbani?
Kuna watoto wanne saa hiyo
Wanne wadogo? Wale wakubwa?
wako mpaka sasa huko.
Asante. Sasa hebu nikuulize Bwana Patrick. Umetoka kazini sasa kama sasa umebeba chakula hapa, si ni kweli? Unaweza kupelekea mtoto mmoja na kumwacha yule wa pili wako?
Eh?
Unaweza ukanunua chochote ukampelekea mmoja ukamwacha wa pili?
Gawanya wote.
Yaani kwa mfano Patrick, una watoto wawili, umenunua switi peremende, unaweza pelekea mmoja umwache mwingine? Unafanyaje?
Na wagawanya wote.
Habari, akiwe ni mzuri mzee. Sasa umenisalimia mimi na nimetembea na ndugu yangu mdogo. Unaona yule mwenye kuna kofia ule ni ndugu yangu mdogo. Sasa ukinisalimia mimi ukamwacha yeye, ataona vibaya. Yaani kama umeletea mtoto mmoja switi ukamwacha mwingine. Sasa msalimie naye sione mbaya mzee. Huyo asije akaona mbaya. Ndugu Abdul Qadir, tutapata kiti pale kidogo tafadhali. Tutamsaidia mwalimu kiti pale kidogo aweze kuketi. Mkaribishe Patrick nimpatie zawadi na Waislamu. Huyu ni fundi wa misumeno, ni fundi wa kutengeneza mbao. Saidi. Mzee wangu. Mzuri mzee wangu, habari ya siku mingi. Ulituacha Nakuru ukarudi ukakuja nyumbani. Asante. Sisi bado tunakukumbuka tu. Umekuja nyumbani kwenu. Asante. Huyu tulikuwa naye Nakuru mzee wangu huyu. Sasa Saidi njoo msilimishe mzee.
Nimsilimishe?
Mzee wangu upande wa pili.
Sawa.
Njoo msilimishe, unajua thawabu tunataka tugawane bana.
Mzee, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Sasa kabisa
Uko tayari kuwa Muislamu?
kabisa kabisa.
Kabisa. Sasa utarudia haya maneno nyuma yangu, sawa?
Sawa.
Sema bismi
Mbisi mbi billahi Rahman Rahim Rajim.
lahi rahman rahim. Rudia tena, sema bismi lahi
Bismi billahi Rahman Rahim.
rahman rahim. Ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu hadu anna Muhammad Rasulullah.
Ash Abu Am la ilaha illallah. Ashi hadu Allah Muhammad Rasulullah.
Tumesema kwa lugha ya Kiarabu, sawa? Ili upate kuelewa na wengine waelewe, tutarudia kwa Kiswahili, sawa? Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Kwa jina kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
mwenye kurehemu. Nashuhudia ya kwamba hapana mola
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja,
Mungu mmoja Allah.
Allah. Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala Yesu si mwana wa Mungu.
Yesu sio Mungu, Allah sio Yesu, sio mwana wa Mungu.
Asante. Tayari umekuwa nani?
Muislamu.
Waambie Wakristo kwa herini, tutakutana kule msikitini.
Wakristo kwa herini, tutakutana kule kwa msikitini.
Sasa ukishakuwa Muislamu kuna kitu umebakisha. Mwalimu, Isaya 62:2 ama 1.
Isaya 62 aya yake ya pili.
Inasemaje? Yaani huyo tayari ashakuwa Muislamu. Na wallahi ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa mtu akisilimu, yani wakati ambapo dua haina pazia, ni wakati pia mtu anaingia katika Uislamu. Wakati ule anapokea shahada, na wewe unamwomba Mwenyezi Mungu matatizo yako, shida zako, unamwomba maghfira, unaombea Waislamu wenzako, hiyo dua haina pazia. Twende mwalimu.
Inasema 62:2 Isaia, na mataifa wataiona haki yako,
Inasemaje? Yaani ndugu yangu, mataifa wataona haki yako. Yaani Wakristo wote washajua kwamba umekuwa Muislamu na dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Twende.
na wafalme wote wataona utukufu wako,
Na wafalme wote wataona utukufu wako. Yaani saa hii tayari Ruto shajua Waislamu katika mji wa Isiolo wanaongezeka. Endelea.
nawe utaitwa jina jipya.
Nawe mpe maiki. Nawe utaitwa nini?
Jina upya.
Jina mpya, sawa. Ile jina ya Kikristo unaitwa nani? Ile ilikuwa ya Kikristo.
Jina ya Kikristo. Ya Kikristo sisi unajua tunaitangwa kama jina ile unaitwa la kwa Kristo hakuna kupewa jina.
Ampewe jina.
Hapana.
Sasa sisi katika Uislamu tunakupatia jina nzuri, sawa? Ningependa uchague katika haya majina, sawa? Jina la kwanza mzuri kabisa Muhammad, sawa? Kuna Ali, kuna Hussein, kuna Hassan, kuna Abubakar, kuna Uthman, kuna Ali, kuna Yusuf, kuna Zakaria, kuna Isa, kuna Said. Kuna Said. Ungependa jina gani? Kuna Ibrahim, Musa, ungependa jina gani?
Mimi nataka kupenda nipewe jina kama hiyo Zakaria tu.
Zakaria. Takbir. Amechagua jina gani? Zekaria. Hebu Muislamu kunja ngumi kidogo, kohoa kidogo, na usiweke mbele ya mwenzako. Unajua sasa wengine wamefunga, anakutafuta na maneno. Kwa hivyo weka ngumi namna gani? Namna hii, kohoa kidogo. Takbir. Ai, bado. Takbir. Mashallah. Kwa hivyo kutoka leo unaitwa nani?
Zakaria.
Zakaria. Wewe ni nani? Dini gani?
Zakaria.
Muislamu, si ni kweli? Hebu angalia faida ya mtu akiwa Muislamu. Kwanza dini ambayo unaifuata ya Kiislamu. Hebu angalia Mungu anasema nini? Mwalimu, Qur'ani 3:19. Qur'ani 3:19.
Inasema Qur'ani 3:19 kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani.
Inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki ehe, mpe maiki rafiki, ndugu yangu kumbe Mungu anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani? Kwa hivyo umeingia dini gani?
Islam. Islam.
Dini ya haki, si ni kweli?
Kweli.
Tena angalia dini yenyewe Mwenyezi Mungu anasema nini. Twende kwa mzee wa pili, mwalimu, Qur'ani 2:138. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Neweragai motogoria nake Yesu ni mugate. Asante sana. Hebu nione Wakristo, Wakristo wa kweli. Unajua Wakristo ni marafiki zangu sana. Kule kanisa kule Nasare tulikuwa tunafundishwa nyimbo za Kikristo. Asante sana. Hebu nione Wakristo. Hata dada ameshasilimu. Dada leo ni Muislamu. Ndugu, habari gani macho nne? Habari ya leo ndugu yangu. Uko salama sana? Hebu nikusalimie. Salamu haziumi. Ndugu, unaitwa nani?
Nicholas.
Nicholas Marembo. Muga. Muga kaere. Ndio kuga murume. Utema. Hebu nenda msalimie mwalimu wangu pale. Naomba tu uende msalimie. Hapana, anasema hapana. Haya, soma andiko mwalimu.
138.
Qur'ani 2:138.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu mpatie mzee wa pande hii. Mzee huyu mwingine niangalie mwalimu. Huyu mzee wa pande hii. Mzee, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Mzee, uko sawa kabisa. Mzee, mimi najua wewe ni Muislamu, si ni kweli? Aya, wewe sio Muislamu? Mimi nasema ni Muislamu. Oh, wewe ni dini gani? Wewe ni dini ya Kikristo. Asante sana. Na sio kwa ubaya. Wewe ni wa kanisa gani?
Gospel.
Oh, wewe ni wa Full Gospel. Asante sana. Full Gospel, Full Gospel. Mzee, pengine uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Sina.
Hauna swali? Mzee, mimi naona wewe ni mzee na umekaa katika hii dunia, Mungu amekupatia umri mingi kuniliko, si ni kweli? Yaani mimi naweza kukuita babu yangu, si ni kweli mzee wangu? Wewe umesema wewe ni Mkristo, sawa? Ushawahi somewa kitabu cha Qur'ani?
Sasa
Tangu uzaliwe mpaka leo hujawahi somewa kitabu cha Qur'ani? Yaani tulikuwa na deni yako kubwa sana, na leo alhamdulillah tunailipa. Sawa?
Hebu tukusomee kitabu cha Qur'ani. Mwalimu yeye amesema ni Mkristo. Hebu tuone Qur'ani inasema nini kuhusiana na Wakristo. Qur'ani 5:82 maskani yetu. Wacha mzee tumsomee Qur'ani leo.
Qur'ani sura ya 5 aya 82 inasema, kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani.
Inasemaje?
Inasema,
Naam.
na utaona walio karibu na urafiki na Waislamu
Mzee sikia, Qur'ani inasema na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
sisi ni Wakristo. Mpe mzee maiki. Kumbe Muislamu na Mkristo, Qur'ani inasema wao ni kina nani? Naam, ni marafiki, si ni kweli? Naomba mzee ende pande hii kwa sababu ya hiyo spika. Mzee ende pande hii, huyo mwingine amesilimu akuje pande hii, ndiyo microphone iwache kupik. Naam, twende polepole tutaratibu kwa raha zetu. Mzee, kumbe Muislamu na Mkristo, Qur'ani inasema wao ni kina nani?
Ni marafiki pamoja.
Ni marafiki pamoja. Asanti. Je, mzee wangu, unaweza furahia ukiona rafiki yako anaingia katika shimo ya moto na unamwangalia hivi? Hawezi furahia.
Huwezi furahia.
Utafanya bidii yote uweze kumsaidia nani?
Yeye rafiki yangu.
Rafiki yako. Asanti sana. Sasa mzee wangu, je, unamjua Bwana Yesu?
Namjua.
Yesu akikwambia simama, utasimama?
Ndio.
Akikwambia kaa chini, utakaa?
Ni kweli.
Utakaa chini, si ni kweli? Sasa kuna kitu Yesu anasema.
Ni kweli.
Mwalimu, nifungulie Mathayo 11:29. 11:29. Wale vijana wa kisasa, kijana anaingia kwa saluni anasuka nywele, alafu anatoboa shikio la kulia na la kushoto, alafu ananunua suruali kubwa na anasema ameokoka, na zile viatu za snow kule Amerika wanatumia wakati wa snow, ananunua, utasema dunia ni yake, anatembea hivi namna hii. Akiingia kanisani na kupigia ile nyimbo, leo Yesu yuko hapa, hatoki hapa, kwa hivyo ukitaka weka chachi kofu mademu machali wapi nduru. Twende mwalimu. Ndio hiyo, twende.
Inasema jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mpe mzee. Mzee, kumbe Yesu anasema tujifundishe kwa nani? Tujifundishe kwake, si ni kweli?
Ni kweli.
Ina maana Yesu anataka mimi na wewe tujifundishe kwake, si ndio?
Ni kweli.
Na tukijifundisha kwa Bwana Yesu tutapata uzima wa milele, sawa?
Ya milele.
Mzee, mimi kawaida yangu siku ya ibada naingia katika nyumba inaitwa msikiti, sawa?
Ndio.
Na wewe kama Mkristo siku ya ibada unaingia nyumba inaitwaje?
Kanisa.
Inaitwa kanisa, sawa? Je, mimi na wewe, mimi nasema Yesu, namfuata Yesu kabisa, sawa?
Ni kweli.
Na wewe kama Mkristo tunasema unamfuata Bwana Yesu, na tunafanya tujifunzishe kwa nani?
Kwa Yesu.
Ina maana kama Yesu ataingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikitini.
Asante. Na kama Yesu atakuwa anaingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Kanisani.
Hebu tuangalie kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, wewe Yesu ulikuwa ukiingia wapi? Mwalimu, Mathayo 8:23.
Mathayo 4:23 inasema hivi, mwalimu wangu, ndio nafika pale baba.
8 inasemaje? Naam kabisa. Newegagai motogoria nake Yesu ni mugate. Twende mwalimu, anakuja polepole tu.
Roho Mtakatifu anapanga. 4:23 nasema kwa wale wanasoma haya maandiko ya Biblia, inasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
Inasemaje? Naye Bwana Yesu, mzee, Bwana Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote.
akifundisha katika masinagogi yao.
Mpe mzee wangu, mzee, kumbe Yesu alizunguka katika nini?
Galilaya yote.
Galilaya yote akifundisha katika nyumba zinaitwaje?
Kanisa.
Masinagogi, sawa? Kumbe Yesu anafundisha masinagogi, sawa?
Sinagogi.
Wewe Jumapili unaenda kanisani, mimi Ijumaa naenda wapi?
Ni kweli. Msikitini.
Asanti sana. Na Yesu naye ameingia nyumba inaitwa nini?
Yesu katika hiyo andiko ameingia katika nyumba inaitwa sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi.
Sawa. Je, mzee wangu unajua nini maana ya sinagogi?
Sijui maana.
Haujui maana ya sinagogi? Mzee wangu nadhani tutakubaliana. Leo ukiona mtu walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza danganya? Hawezi danganya, si ni kweli? Hebu tuone Biblia inatuambia nini maana ya sinagogi. Twende. Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi.
Sinagogi.
Mzee angalia hapa. Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti Mpe mzee wangu mzee. Kumbe Biblia inatuambia sinagogi maana yake ni msikiti wa kina nani?
Wa sinagogi.
Wa Mayahudi. Sawa?
Ni kweli.
Asante. Kumbe sinagogi maana yake Biblia inatuambia ni msikiti, sawa, ya Wayahudi, sawa.
Ni msikiti wa kina Yahudi.
Wayahudi si ni kabila?
Ni kabila, ni kweli.
Yesu alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Very good. Na Yesu ni Myahudi, akaingia nyumba inaitwaje?
Hebu nione hiyo jina.
Mwalimu, twende pamoja, msaidie mzee. Yesu akaingia nyumba inaitwaje hapo?
Msikiti.
Dada, dada, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Naomba unisalimie kidogo. Unisalimie kidogo. Dada anafurahia, anasema hapo kweli kabisa Yesu alienda msikitini. Twende mwalimu, umemuonesha? Mzee?
Nimemuonesha.
Haya mzee, kumbe Yesu ameingia katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Ah, very good. Na akiwa Yesu aliingia msikitini, ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Alikuwa msikiti tu pia, alikuwa Muislamu.
Anakuwa ni Muislamu mzee. Na kama Yesu ni Muislamu, mimi na wewe tunafanyia tumfuate Yesu tuwe dini gani?
Dini moja.
Dini gani hiyo?
Msikiti
Ya Kiislamu, si ni kweli? Mimi na wewe nani Muislamu?
Ni wewe.
Very good. Wewe ni dini gani?
Ya kanisa.
Ya Kikristo, si ni kweli?
Ni kweli.
Inabidi umfuate Yesu uwe dini gani?
Muislamu pia.
Unasemaje umfuate Yesu uwe Muislamu saa hii?
Nitamfuata.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Takbir! Takbir! Sasa mzee, utarudia haya maneno nyuma yangu. Sawa?
Sawa.
Imeisha? Iko sawa kamera? Haya, utarudia haya maneno nyuma yangu. Alafu Waislamu nawakumbusha tena, mtu akiingia katika Uislamu alafu uombe dua, hiyo dua haina pazia. Kwa hivyo kabla mzee hajasilimu, akiendelea kusilimu, naweka nia, namwomba Mwenyezi Mungu awatibu Waislamu wote walio manyumbani na walio mahospitalini, tuseme amin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu yetu, tusemeni amin. Tuko mwezi wa Ramadhani, kumi la pili, kumi la maghfira, tunamwomba Mwenyezi Mungu atughufirie madhambi yetu, semeni amin. Kwa vile sisi ni watoto tumezaliwa na wazazi, tunawaombea wazazi wetu Mwenyezi Mungu awajalie janna, semeni amin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aghufirie wazazi wetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu awapatie wazazi wetu afya, semeni amin. Na vile vile kwa ndugu yangu, rafiki yangu mkubwa anaitwa Yusuf Wambogo, ni mgonjwa sana, namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampatie shifa, semeni amin. Mzee, utarudia haya maneno nyuma yangu, sawa?
Sawa.
Sema bismi lahi Rahman Rahim Ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ash Abu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Hayo maneno umesema kwa lugha ya Kiarabu, sawa?
Sawa.
Tutarudia kwa lugha ya Kiswahili ndio uweze kufahamu, sawa?
Sawa.
Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Mzee wangu tayari umekuwa dini gani?
Muislamu sasa mimi.
Takbir! Mzee, hebu nituambie uko na miaka mingapi hivi sasa?
Sasa niko na 59.
Wazee wetu wapendeze, uko na kanzu yako. Wallahi tusidharau. Huenda tunaambiwa don't charge a book by looking at what its cover. Usihukumu. Wewe tuwapatie bora, wama alaina illa albalaghul mubin. Juu yetu tumefikisha. Tayari wao washakuwa Waislamu. Jambo ambalo tumebakisha Waislamu ni hao wazee wawili kwanza wapate elimu. Tuko pamoja Waislamu?
Sawa sana.
Wapate nini? Wapate elimu, wajue kuswali, wajue kufanya adhkar, wajue kutawadha, wajue usafi. Haya majukumu ni ya watu wa Isiolo, na nadhani ingekuwa ni mzuri akipatikana Muislamu mmoja achukue hili jukumu, aje achukue wazee wetu wawili akaa naye kando, alafu baadaye watenda msikitini insha Allah. Lakini kabla, naomba wazee wetu wawili wapate kofia mzuri kabisa, wapendeze, watoke hapa wakijua tayari wamekuwa Waislamu na wako na ndugu zao Waislamu. Lakini mzee wetu hajachagua jina. Mzee, ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Ibrahimu, kuna Musa, kuna Abubakar, kuna Ali. Ungependa jina gani?
Musa.
Naam?
Musa, Musa.
Musa. Takbir! Amechagua jina Musa. Kwa hivyo kutoka leo utaitwa Musa. Jina ya Kimeru?
Patrick.
Patrick nani?
Limuja.
Limuja. Haya, utaitwa Musa Limuja. Sawa? Asanti sana. Kwa hivyo wazee wetu wamekuwa Waislamu. Amiri, unasemaje? Hakuna neno. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Waislamu wangapi wamefika? Mashaallah. Waislamu naona tuko wengi sana. Muislamu gani atachukua jukumu ajitolelee, achukue wa ndugu zetu wawili, akae naye kando, akae nao kando, awazungumzie, alafu baadaye ataenda nao msikitini? Nani anajitolelea? Hauambii uwape kitu, hapana. Uwachukue tu, baadaye utaenda nao msikitini. Nani anajitolelea? Wazee hawa wawili twende nao msikitini. Sisi ni wageni, so mkituachia mzigo pia ya watu waliosilimu itakuwa ni mtihani. Nani anachukua ile jukumu? Uongee nao tu kidogo, alafu baadaye utaenda nao msikitini. Sheikh wa Tablighi, uko tayari? Thawabu hizo. Njoo Sheikh wangu, naenda uwachukue pale, zungumza nao kidogo, ni ndugu zako Waislamu, alafu mustadhi.
Kama kuna Muislamu pengine pia angependa kuwatunza chochote, una chochote, una 50, una chochote, inakuwa ni vizuri inshallah upate moyo, wajua Waislamu wako pamoja nao.
Chochote tusiwawache hivyo. Haya, Sheikh wetu atachukua majukumu. Naam, najua watu wa Tablighi hawezi rudi nyuma. Haya, nione Waislamu wangapi tena? Waislamu wa kweli wangapi? Ndugu, habari gani?